La kiume. Kitenge chetu tunakunja mara mbili. Kuna njia nyingi sana za kukata shati, lakini nataka nikufundishe njia moja nzuri ambayo ni rahisi, ambayo utashona shati kwa urahisi sana. Hapa tunakunja mara moja, tunakunja kama inchi 2. Nimekunja inchi 2, ukisha kunja unapitisha pasi. Hakikisha umepitisha pasi ili nguo yetu ikae vizuri. Ukishapitisha pasi, vipimo vyetu, urefu wa shati ni 27, bega ni 17, kifua 38. Tutaenda kupima kama ifuatavyo. Urefu ni 27, urefu wetu ni 27. Tunapima namna hii, urefu wetu unaishia hapa, tunashuka inchi 7, tunapanda inchi 3, urefu 27, tunashuka inchi 7. Kisha pima hivyo, hakikisha unatumia rula kwa ajili ya mistari yako inyoke vizuri. Njia rahisi sana ya kukata shati. Bega letu nimesema ni 17. Kabla ya kupima tunatoa robo tatu. Hii robo tatu ina maana vipimo vyetu ndo vitaanzia hapa kwenye hii robo tatu. Natoa robo tatu kwa robo tatu. Bega letu ni 17, tunaongeza na nusu. 17 tunagawa kwa mbili. Ukigawa kwa mbili unapata 8 na nusu. Ukiongeza na nusu inakuwa inchi 9. Kifua ni 38. 38 tunagawa kwa 4. Ukigawa kwa 4 unapata 9 na nusu. Tumepata 9 na nusu, tunaongeza na inchi 1 kwa ajili ya kushonea. Inchi 1 ni kwa ajili ya kushonea. Hips, kifua chetu tumepata inchi 43. Kwa hiyo inchi 43 hii tutaihamishia kwenye hips. Ni shati la mtu mzima. Hips tutaongeza, tutafikisha 44. Ni shati la mtu mzima, kwa hiyo inatakiwa limkae vizuri bila kumbana. Ni muda mfupi tu shati. Shingo tunaweka 2 na robo. 2 na robo. Alafu zeni tunachengua kidogo namna hii. Kidogo tusichengue sana, unakuta shingo inakuwa kubwa kama shati ya kutungua. Ndiyo. Baada ya hapo, nadhani shati letu lipo kama hivi tulivyochora. Ni njia rahisi sana. Shati letu tunachora namna hii. Tutaenda kukata. Tunakata namna hii.
Baada ya kukata tunaweka alama na hapa tunaweka alama.